Wewe Marinho, kaa kitaalamu hapo. Marinho, Marinho. Hongera sana mkurugenzi.
Sisi tunasema MATI ni pana. Upana wa MATI unazidi kujidhihirisha siku hadi siku. MATI ni kampuni ambayo imekuwa ikikua siku hadi siku na ikionyesha vitu vya tofauti. Hakuna mtu alitegemea ndani ya mkoa wa Manyara kwamba kunaweza kuwa kuna helikopta ambayo ni iko Manyara hapa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanaanza. Na Manyara, unajua wafanyabiashara wengi wa Manyara wanapenda kujifunza. Wakipata exposure wanafanya. Watu wengi wana uwezo wa kununua vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nafungua njia sasa kwa wale wenye uwezo, nao wanakaribishwa. Kila mtu anaruhusiwa kumiliki chombo, kinawezekana tu. Lakini sisi tunatamani sasa tukiamua kutembelea wateja wetu ndani ya siku moja unakwenda hata mikoa 5, 6, 7 mpaka 10. Unakwenda hapo unazungumza na wateja wale watatu, unakwenda hapo unazungumza na wateja wale watatu. Matokeo yake ndo hayo, biashara zinaendelea kutanuka na biashara zinaendelea kuwa kubwa.
Na nimefurahi ameomba serikali itusaidie kutujengea uwanja wa ndege hapa Manyara. Hatuna uwanja wa ndege. Sasa kama ameomba hilo na bado anaomba hata yeye mwenyewe kama anaweza kuruhusiwa ajenge kiwanja cha ndege yeye mwenyewe. Uone ni mtu ambaye ana focus mbele sana.
Kimsingi kwa tukio kama hili la leo, kwa mwekezaji mkubwa kama huyu kushuka na chopa kwenye uwanja huu wa Tanzanite Kwaraa ni kitu ambacho kwanza imekuwa mshangao kwa sisi wenyewe waandishi wa habari, lakini kwa wananchi, na kikubwa ni uwekezaji. Mwenyewe anasema kwamba ni kuziona fursa na kuzitanua zaidi. Kwa hiyo kwanza tumpongeze, amekuwa ni mtu ambaye ni jasiri kumiliki chombo kama hiki na kuja kuwekeza kwenye mkoa kama huu wa Manyara ni jambo moja, lakini jambo la pili ni matokeo yake. Matokeo ndo kama haya sasa, uwekezaji umeleta faida, anakuja kuwa na chopa sasa, maanake itamsaidia kwenye shughuli zake za biashara, lakini hata kwenye pengine ikitokea majanga inaweza kusaidia kuwaisha haraka kwa wakati kufika kwenye eneo la tukio.